Na kwa neno la ushuhuda wao. Tena anasema ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Hawakupenda maisha yao, waliyadharau, wakiangalia ushindi wa utukufu Mungu atakaodhihirisha kwenye maisha yao baada ya kutoka kwenye ile aibu. Kwa ushuhuda wako una nguvu, matendo yako yanahubiri. Asubuhi nikasema ya kwamba matendo yako na maisha yako yanaweza kuongea sana kuhusu wewe kuliko maneno ya kinywa chako mwenyewe. Na ndiyo maana matendo ya maisha yako yanahubiri zaidi kuliko sentensi za kinywa chako. Na ndiyo maana shughulika na matendo yako, tabia yako, maana Mungu ataka hiyo tabia ihubiri yeye. Kuna watu ambao hawatahubiriwa Injili, lakini inabidi waokoke kwa sababu wamekuona wewe kwa jina la Yesu. Wakikuona waseme, natamani ningekuwa kama huyu baba, ningekuwa kama huyu dada, ningekuwa kama huyu kaka. Natamani niende anapoabudu, natamani niingie kwenye ibada zao, natamani nimjue Mungu wao, natamani na mimi nikae kama yule alivyokuwa. Kwa nini? Matendo yako yanaongea, yanahubiri zaidi, yanatangaza wewe ni mtu wa namna gani. Nataka Biblia inasema kwamba mtu asidharau ujana au maisha yake yasidharaulike. Maana yake kama matendo yetu yanahubiri vibaya, Mungu anatukana kupitia maisha yetu. Na ndio maana ni lazima tutunze uhusiano wetu na Mungu ili tuyaone matokeo yatakayogusa jamii inayotuzunguka, mazingira yetu na jamii na mataifa waokoke, wakimbilie waje nyumbani kwa Bwana, kwa sababu wameona wokovu nyumbani kwa watu wa Mungu aliye hai, ambao wasipouona huo, jina la Mungu halitabaki huko, kwa hiyo halitatukuzwa kupitia maisha yako. Ni kweli jina la Mungu litabeba heshima siku zote, lakini vipi kuhusu wewe kubeba hilo jina liweze kubeba ile heshima ya Mungu? Huwa kuna siku moja Mungu aliwahi kuniuliza swali, akaniambia, je, unaweza kubeba bendera ya ushindi wangu? Maana niliwahi kusoma kwa habari ya Yehova Nisi. Jehova hivi Jehova Nisi, Jehova ile Bwana ni ushindi wangu. Nisi ile. Nisi. Kwa habari ya Yehova Nisi, Bwana ni ushindi wangu au Bwana ni bendera yangu. Nikasoma pale mahali, nikamaliza, nikakaa kwenye maombi siku kadhaa zikapita. Akaniuliza, je, uko tayari kuibeba bendera ya ushindi wangu? Na hili ndilo swali ambalo tunapoingia kwenye urejesho wa kimungu ni lazima tujiulize ya kwamba hivi Mungu anatuona sisi ni vyombo vya kubeba heshima yake au vya kuipoteza heshima yake. Mpango wa ujumbe ni tuwe vyombo vya kubeba heshima ya Mungu aliye hai.